Anaenda kule.
Nimeona Kalonzo amekuwa kule akafanya mkutano kule.
Ehe. Naam.
Nimekuona James Orengo amesema kwamba huyu ndio rais, akamwendorse indirectly kwa wasomi wa siasa kama wewe
Ameng. Ehe. Ehe. Indirectly. Ehe. Ehe. Na yani jua mimi yani kulingana na jinsi ambavyo mtazamo wangu uko na jinsi ambavyo tulikuwa tumezungumza kwa last video, kama mtazamaji ameona, hili ni kitu ambayo nilikuwa tayari nishakupea wazi paruanja.
uli predict.
Na ukiangalia vizuri kwa mikutano yote ambayo imefanyika pale baada ya kifo cha Raila, kwangu mimi naona kwamba hii ya Kalonzo ndio imekuwa yenye mshiko mkubwa sana. Watu wengi wameitazama. Angalia mtu kama Rigathi alikuwa si kule, lakini hatukupata ile mambwembwe mingi.
Matiang'i akawa kule, akina Sakaja wamekuwa kule.
Walikuwa wengi wamekuwa kule, lakini hii ambayo Kalonzo ameenda ndio mpaka Mama Ida mwenyewe amezungumza rasmi akiomba msamaha kwa niaba ya baba ya bwana yake. Kwa nini? Kwa nini yani ametumia hii kama fursa ya yeye kuomba msamaha rasmi? Kwa sababu ako free na sehemu ambayo Kalonzo yuko. Na hapo ndipo pia uliona yani wabunge wengi wa ODM walizungumza, sio? Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio yani their next big option ya kwamba mtu ukitoka ODM mahali ambapo unaweza land safe ni Wiper.